Umepata nafasi ya kuisikiliza EP na ipi ni ngoma yako kali sana?
Nafikiri bahati nzuri Diamond alikuwa mtu wa kufanya maajabu kila siku. EP nafikiri nyimbo nyingi ni kali, lakini mimi yangu naipenda na akiwa na Zuchu. Nafikiri ndio nzuri zaidi kwangu.
Kipi kimekuvutia mle?
Combination, Zuchu alikuwa anafanya mabalaa sana akikutana na Diamond. Hii ngoma ya tatu pia tunaona anafanya mabalaa. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo mzuri ambao wao wameendelea kuufanya.
Sawa, nikitoka kwa wao nikirudi kwako, ngoma yako imekuwa ikifanya vizuri sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeisikiliza mara nyingi sana kutumia kama message. Jana ulipost kwenye Insta story ukasema unatarajia kuleta remix ya hiyo ngoma. Hebu tueleze kuhusu hilo.
Remix ipo, natarajia kuitoa, nafikiri kabla ya Ramadhani itakuwa imetoka. Ni remix ya tofauti, lakini pia itaeleza kitu tofauti. Unajua tunafanya sana kazi lakini hatufanyi sana collab, kama mimi sijafanya collab nyingi. Nafikiri ni collab yangu kuanzia huu mwaka nimeanza game, nafikiri itakuwa pia collab ya tofauti sana na watu wataenjoy.
Umemshirikisha nani humo kwenye remix?
Nafikiri nitaisema kipindi nakaribia kutoka. Yeah.
Na kuna unyama mwingine ambao ni wa tofauti zaidi?
Bahati mbaya sijui mimi mara nyingi ngoma zangu zinakuwa na remix tofauti tofauti. Watu wanajitokeza, walijitokeza baadhi ya watu wataka kufanya remix, lakini waliposikia nimefanya tayari ika kuna pingamizi kwa sababu ya mambo ya management na vitu kama hivyo. So nafikiri kwanza watu wa enjoy remix, mabalaa mengine yataendelea. Tuna tour yetu ya Unifriends ambayo tunaendelea after Ramadhani. Kwa hiyo vitu ni vingi.
Sawa, tetesi zilikuwa nyingi kuhusu wewe kwenda next level.
Yeah.
Hebu una comment gani kwamba kuna mijadala, mipango yoyote tuitegemee kule?
Hapana, sina mpango moja kwa moja na siwezi kusema kama nitakuwa na uhakika wa kwenda huko, lakini nafikiri info watu wamepata, wamemuona msanii ambaye alikuwa anatambulishwa na Next Level. Mimi sipo Next Level. Kwa hiyo ikitokea watu wakataka kujua kama niko Next Level au niko wapi, itajulikana, lakini kwa sasa mimi niko mwenyewe nafanya kazi zangu.
Ila mko fresh na Rayvanny.
Yeah, niko fresh na kila msanii.
Okay, sawa.
Yeah.
Ngoma yako Sugar imefanya vizuri sana. Hongera sana kwa hilo.
Shukrani.
Tumezoea kuona wasanii wakiachia kazi lazima kuna matukio labda atangulie, labda kiki nini, lakini umeachia kazi imeenda yenyewe kwa ubora wa kazi. Hii inakupa picha gani?
Kwanza inanipa picha kubwa, lakini pia mimi siwashangai watu ambao wanafanya kiki, kwa sababu hakuna duniani hapa hakuna game ambayo imepooza kiasi hicho kwamba hakuna mtu anafanya matukio. Kwa hiyo it's okay kwa watu wengine wakifanya matukio, lakini pia it's okay kwa sisi pia tukiendelea kufanya kazi, kwa sababu hakunaga game ambayo iko straight, yani kila mtu yuko mstaarabu au ni vitu kama hivyo. So kuna sehemu nyingine lazima watu wafanye vitu vya kufanya, mtu afe afufuke. Umeelewa? Muhimu sana katika game. Lazima game ichangamke. Then sisi wengine tuachie kazi, watu wasikilize. Yeah, hiko ndo kitu kikubwa. Lakini pia kazi kufanya vizuri mimi inaniongezea heshima yangu, lakini pia inaniongezea deni na trust kwa mashabiki. Najua mashabiki wananidai kitu kikubwa sana ambacho pia sina shaka nacho, kwa sababu na ngoma nyingi sana ambazo naweza nikatoa na zikafanya vizuri na mimi naziamini.
Okay.
Yeah.
Mapokeo ya Sugar ulitegemea kuwa makubwa kiasi hicho?
Kiukweli nafikiri kila mtu anakuwa na mategemeo ya kazi kufanya vizuri, lakini kuwa kubwa zaidi hilo ni tegemeo jingine, kwa sababu wewe huwezi kujua, unawekeza unachotakiwa kuwekeza, unatoa kazi nzuri, unapigania kufika hadi ilipofika, sio kitu ambacho mimi naweza nikategemea, umeona? So lakini nashukuru kwa sababu mashabiki wanapokea, kwa sababu kuna kazi zangu zingine ambazo nishawahi kutoa na hazijawahi kufika kwenye hiyo level. So hadi kufika kwa Sugar hapo, nafikiri ni kitu kikubwa sana kwangu na imeniongezea kitu kikubwa sana kwenye game yangu.
Aina ya muziki unaofanya, ile midundo ambayo unapiga, tunaona sasa hivi wasanii wengi sana wanafanya pia, wamekuwa na wanapenda kupiga muziki namna hiyo. Ulianza kwenye Ubauru, tunaona aina ya muziki wako unaopiga. Hii inakupa picha gani kuona watu wengi wanapita katika njia hiyo?
Nafikiri mimi nimekuwa mtu wa kubadilisha sana game. Sometimes credit hazitoki, lakini sio kitu kibaya. Lakini mimi mara nyingi watu wamekuwa wanasikia vitu vyangu na wao pia wanafanya, sio kitu kibaya pia. Sijawahi kumsema mtu vibaya, lakini naamini kabisa katika sanaa, sanaa sio kitu kipya, hasa mziki sio kitu kipya kusema kwamba kila mtu anakuja na kitu chake. Kinachofanyika na kinachotokea ni kwamba watu wanapenda mziki huo na wanaenda nao sawa. Kwa hiyo pia mimi najijengea picha kwamba nimefanya kitu kikubwa na kinaonyesha nguvu yangu ya kuendelea kufanya mziki mzuri. Yeah.
Okay, Zuchu alishawahi kuongea katika one of the interview akasema wewe ni one of the artists ambaye anakukubali sana. Pengine kuna lolote kati yako wewe na Zuchu so far?
Nafikiri Zuchu ni mtu ambaye anapenda mziki wangu, lakini pia mimi napenda mziki wake na mara kadhaa amekuwa na wish tufanye kazi.
Bado hatujapata hiyo time ya kukaa tukafanya kazi, lakini nafikiri soon, muda wowote Mwenyezi Mungu akijalia na mambo yao yakikaa sana, mambo ya management, unajua lolote linaweza kutokea. Zuchu ni mtu ambaye yani muda wowote inaweza kutokea jambo mimi na yeye.
2021 ni mwaka ambao umefanya vizuri sana. Watu walitegemea kuona nyimbo yako katika categories mbalimbali sana za kwenye tuzo. Why it's not that?
Kwamba kwa nini sijakuwepo kwenye tuzo?
Yeah.
Lakini sijui kwa sababu gani sijakuwepo kwenye tuzo. Mimi nimewasilisha, nimesubmit kila kitu, niko sawa, umeona. Haijatokea na sababu labda kwa sababu zao ambazo mimi mwenyewe siwezi kuziingilia, umeelewa? Lakini pia mimi tuzo sio kitu changu cha kusema eti na kiasolia. Kitu changu mimi kufanya watu waburudike. Mimi natamani kuona watu wangu wanaendelea kuenjoy, wanapenda muziki mzuri wa Jay Melody. Hivyo vitu vya tuzo vikitokea hewala, visipotokea pia sio mbaya.